Bado mna amani na mna furaha. Nikasema kwa ajili yake mimi nimetoka mkoani Arusha, nimesafiri usiku kucha kuhakikisha kwamba nafika mahali hapa. Nipende tu kusema tuko hapa kwa ajili ya harambee ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Na kama tuko hapa kwa ajili hiyo basi tumechelewa. Kwanza niombe samahani kwa ajili ya kuchelewa, lakini naamini hakijaharibika kitu. Nirejelee maandiko katika kitabu cha Mungu katika Agano la Kale, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 29 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Maandiko yanamuonyesha Mfalme Daudi vile ambavyo alikuwa anampenda Mungu na alitamani kumjengea Mungu hekalu. Yeye peke yake akaona kwamba hatoweza kumjengea Mungu, akawaita washirika wake, akaita kusanyiko lake, tunaenda kufanya kukamilika. Ndipo alipowaita akawaambia nia yake na akawaambia yeye chochote kile ambacho yuko nacho na mali zake ambazo yuko navyo na namna ambavyo amepanga kumtolea Mungu, lakini akawaalika watu wengine. Na vivyo hivyo leo hapa tunaamini Baba Askofu ndo kama kielelezo chetu. Ametualika sisi wengine, na sisi wengine tuko hapa kanisani kama washirika, wanakwaya, tunasali hapa, ndo kama kusanyiko lake. Kwa hiyo ametualika tushiriki katika kazi hii kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linasimama. Na kitendo cha kumtolea Mungu sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe na mali nyingi. Chochote kile ambacho uko nacho unamtolea Mungu. Una tofali 1, 5, 10 unaleta, unamtolea Mungu. Una mbao 2, 3 unaleta. Una mfuko wa simenti unaleta. Una mchanga debe 1 sago unaleta. Mwisho wa siku kazi ya Mungu itasimama na itasonga mbele. Na wanasema, maandiko yanasema sisi na vyote vijazavyo ni mali yake nani? Bwana. Kwa hiyo pale tunapotoa na kumrudishia sehemu ya vile ambavyo ametubariki kuwa navyo, ni heshima kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukajiona kama hapa MC nimemwona anasema mwenye 2000, mwenye 1000, mwenye 3000 hivyo, una 500 na 100. Vyote tukivikusanya kwa pamoja tukaviwekeza mahali hapa, baadaye tutakuwa na kanisa zuri ambalo tutapendezwa kukaa ndani yake na kumwabudu Mungu, na mambo mengine yakaendelea kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Lakini vivyo ni heshima kubwa na shukurani na ni upendo kumtolea Mungu, kurudisha vile ambavyo ametubariki ni heshima kubwa mbele yake. Na utoe kwa upendo, usitoe ukinung'unika. Ukitoa kitu huku unanung'unika, hakiwezi kufanya kazi wala huwezi kubarikiwa. Hata watumishi wa Mungu wanajua. Kwa hiyo tumtolee tukiwa na furaha, usinung'unike labda nilikuwa na hii 1000 nitapata wapi? Mungu atakubariki, utapata ingine zaidi na zaidi na utazidi kubarikiwa. Lakini nisiwe naongea sana, nisiwachoshe.